Karibu tuzungumze kuhusiana na ukuaji wa tiba utalii nchini. Na hivi karibuni serikali ya Tanzania ilituma madaktari bingwa takriban 12 kwenda kule Zambia kutoa huduma za kibingwa za matibabu ya moyo kwa watoto, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kutanua wigo wa tiba utalii na kukuza pia mahusiano baina ya nchi hizi mbili. Na tayari madaktari hawa wamekwisha rejea, lakini tunafahamu tukizungumzia matibabu na utalii ni kitu ambacho kinawezesha pia madaktari kwenda nchi nyingine kufanya matibabu, lakini hata kuruhusu wananchi kutoka mataifa mengine kuja hapa nchini kwa ajili ya kupata matibabu. Hapa studioni tunaye mmoja kati ya madaktari ambao walikuwa sehemu ya hilo ambalo lilifanyika kule Zambia, na tutafahamu pia kwa kina hatua tuliopiga, lakini kipi ambacho walikifanya zaidi. Tunaye hapa Dr. Faraji Hassan Lyedenge ambaye ni daktari bingwa wa usingizi kutoka JKCI. Karibu sana Dr. Faraji.
Asante sana, nashukuru sana.
Yani mimi nimefurahi sana kumwona Dr. Faraji, daktari bingwa wa usingizi, kwa sababu siku hizi bwana watu wengi sana wanakosa usingizi.
Naam.
Mimi mwenyewe kuna wakati nakosa usingizi daktari. Sasa ujio wako hapa sio tu kwamba tutafahamu kuhusiana na utalii wa kimatibabu, lakini pia tutafahamu dawa ya kukosa usingizi, au sio?
Pamoja na njia pia ambazo wanatumia kwa sababu kuna ni moja kati ya nadhani sehemu nyeti pale ambapo mtu anatakiwa kufanyiwa upasuaji na kuna ile sindano za usingizi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Karibu daktari, na pengine tuanze kwa kufahamu kwa muktasari kabla ya hili
Asante sana.
La usingizi.
ndugu yangu la usingizi, kupata mrejesho wa safari ilikuwaje?
Hili bwana, hili linanigusa sana hili.
Asante sana. Kwa majina naitwa Faraji Hassan Lyedenge, ni daktari bingwa wa usingizi katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, pia ni mkuu wa idara ya usingizi pale. Na hiyo kazi yetu kubwa ni kulaza wagonjwa wanaofanyiwa operation za moyo, aidha kwa tundu ndogo ambao mshasikia. Tuna aina mbili za operation pale. Kuna moja inafanyika cath lab, kitengo ambacho hatufungui kifua, kwa hiyo tunaingia kwa njia ya paja kuangalia moyo, na nyingine ndio ya kufungua kifua ambayo inaitwa open heart surgery ambayo inafanyika theater. Kwa hiyo sisi ndio wataalam wa kumweka mgonjwa asiwe na maumivu yoyote na pia awe amelala amepumzika wakati operation ile inaendelea.
Na hawa wanakosa usingizi nao mnashughulika nao au hao wanabidi washughulikiwe na watu wengine?
Kwa hiyo kukosa usingizi kwa kawaida ni kuna sababu nyingi. Unaweza ukawa na psychological issues kama stress, vitu kama hivyo. Kwa hiyo management yake iko tofauti kidogo. Sisi kwenye usingizi tunatumia dawa zaidi. Kwa hiyo tunatumia madawa kwa ajili ya mgonjwa aweze kufanyiwa operation bila kupata maumivu yoyote. Kwa hiyo ni kidogo ni dangerous kumfanyia mtu ambaye anakosa usingizi kwa sababu zingine.
Ili tu uwe
Huyu anahitaji sasa mlolongo wa tiba ndefu, yani tiba tofauti tofauti, labda ni ya kisaikolojia au ya vitu vingine.
Kwa hiyo huyo yes, kwa hiyo anatakiwa investigations maalum kujua sababu gani hasa inapelekea kukosa ule usingizi.
Tumesikia muda mrefu kuhusu utalii wa kimatibabu na JKCI imejizolea sifa nyingi kwa kufanya utalii wa namna hii. Kwanza lengo la utalii huu unafanyika kwa ajili ya mataifa mengine kujifunza, ama lengo lake hasa ni nini na kwa nini unabeba dhana ya utalii?
Naam, kwa hiyo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kusema ule ukweli, ni tunaweza kusema inaongoza katika kufanikisha hili swala la utalii, na aim kubwa, utalii unasababisha mambo mengi sana. Kwanza kuna masuala hata ya kisiasa, ina kwenye diplomasia, kwa hiyo inaitangaza nchi yetu vizuri sana huko duniani, kama hiyo safari ya Zambia kwa mfano tulipoenda.
Yeah.
Pia inasaidia watu kujua zile huduma bobezi zinazoweza kupatikana, na pia inaweza ikagenerate pia income kwa ajili ya taifa letu kwenye masuala ya kiafya.
Ndio.
Kama hivi mnavyosikia na kufuatilia, tumeshaanza kupata wagonjwa wengi kutoka nchi za nje mpaka Ulaya ambao wanakuja kwetu kwa ajili ya matibabu ya moyo. Kwa hiyo ina fursa nyingi sana tiba utalii, na ndio maana hata serikali kupitia Wizara ya Afya na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wanaipa kipaumbele sana.
Nafasi yetu kama madaktari kutoka Tanzania katika mataifa mengine ni kubwa kiasi gani katika ule utaalamu ambao tunatumia kukubalika huko?
Kwa kweli ni kubwa kwa sababu na hili limefanikiwa kwa sababu ya kutoa fursa za masomo ya hali ya juu ambayo tunaita tiba bobezi. Kwa hiyo tumepata fursa ya madaktari kupata elimu toshelezi katika nchi tofauti tofauti kama Israel, India, wengine wameenda mpaka Uingereza. Kwa hiyo wakati watu walipopata ile elimu na kurudi, tukatengeneza timu ambayo imepata uzoefu kamilifu kufanya haya matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo imesaidia sana katika kujenga uwezo wa kutibia maradhi mbalimbali, especially kwetu sisi maradhi ya moyo. Na ndio maana hata tulivyoenda nchini Zambia hatuna wasiwasi wowote kulingana na ule uzoefu tuliokuwa nao. Kwa hiyo tukawa kama tumeenda kusaidia kwa kiwango kikubwa sana wenzetu kule Zambia kufanya hizo operation za moyo.
Sawa sawa. Na mpango wenu ni upi kujitanua vipi sasa? Na watu wengine pia wanajaribu kufikiria kwamba je, mmeweza kumudu kutoa matibabu haya ya kibingwa ya moyo na kutosheleza mahitaji ya hapa nchini kiasi cha kuipeleka huduma hii katika nchi nyingine?
Nashukuru sana kwa swali zuri sana. Kwanza kabisa taasisi yetu inalenga nchini kwanza kuweza kusambaza huduma hizi za matibabu ya moyo. Kwa mfano ukiangalia tuna population ya watu takriban milioni 62. Kwa kweli taasisi yetu haiwezi kumudu volume kubwa hiyo ya wagonjwa. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo yanafanyika saa hizi ni kutrain local people. Kwa hiyo wananchi wanaopenda kusoma masuala ya moyo wanapata fursa pale kujifunza.
Ndio.
Ukiangalia hata sasa hivi kuna mipango inaendelea mizuri ya kuendeleza hii huduma mikoani. Kwa mfano hospitali ya Bugando tayari kuna madaktari pale wameshaanza mipango ya kuanza kufanya hizo operation. Ukiangalia Mbeya, Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaendeleza ndani na pia nje tunajitoa pia ili twende sambamba na teknolojia ya maendeleo ya afya Afrika na duniani pia.
Na mnawaza sasa kwenda mpaka nchi zipi, au ni hizi nchi jirani hizi kama vile Zambia na mataifa mengine ya jirani?
Kwa sasa tunaenda polepole. Kwa mfano kwenye East Africa na SADC tumeanza kwenda kidogo kama hivyo Zambia, tushaenda Malawi, kuna mpango wa kwenda DRC Congo ambao sasa hivi uko mbioni. Kwa hiyo tumeanza kwa majirani kwanza. Kwa kadri tutakavyoweza kuimprove tutaendelea na huko kwingine kadri ya uwezo.
Katika tiba hizi ambazo mnakwenda ni wataalamu tu kutoka nchini Tanzania ndio wanaotumika ama ni kwa namna gani pia mnashirikiana na wataalamu kutoka mataifa mengine?
Kwa mfano hapa kwetu Tanzania tunapata hii fursa ya kupata madaktari wanatoka nchi tofauti tofauti duniani. Tukitoa mfano taasisi yetu kwa mwaka mmoja tunafanya kitu tunaita camp. Kwa hiyo tunapata madaktari kutoka nchi tofauti tofauti takriban nchi 10 mpaka 11 kwa mwaka. Kwa wale wanatujengea sisi uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya hizi operation. Na wanatoka nchi kubwa tu duniani, ukiangalia Uingereza, Marekani, nchi ambazo zimebobea kwenye mambo ya afya, Israel, Egypt. Kwa hiyo wale pia wanatujengea sisi uwezo mkubwa, na tukienda nje tunaweza kushirikiana na mataifa mengine. Lakini hii kwa mfano hii ya Zambia, sisi ndo tulikuwa peke yetu kuwasaidia wale wenzetu wa Zambia kwa sababu hawana uzoefu wa kufanya zile operations za moyo kwa watoto wadogo. Kwa hiyo ni fursa kama za hivyo tunavyoweza kusaidia.
Sasa hivi mmefikia katika viwango gani vya ubobezi? Kwa sababu unajua haya matibabu ya kibingwa yana viwango vyake. Sasa hivi tumesikia hadi habari ya kufanya upasuaji kwa kutumia matundu bila kuchana kifua, sio? Sasa hivi tumefikia katika viwango vipi na ukilinganisha na kiwango cha juu kabisa duniani cha matibabu ya moyo?
Sasa hivi ukiangalia tulivyoanza kufanya operation hizi za moyo mwaka 2008, tulikuwa tunaweza kufanya kwanza procedure moja au mpaka mbili. Lakini kadri tunavyoenda mpaka sasa hivi kuanzia 2015 mpaka hii 2023, mapinduzi makubwa sana ya operation ya moyo yameweza kufanyika, ambapo tunaweza kufanya procedure zaidi ya 11 mpaka 12 kwa watu wazima na pia kwa watoto wadogo. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana, na hata ukiangalia hata kupeleka wagonjwa kutibiwa nchi za nje imepungua kwa kiasi kikubwa sana, kwenye 2% mpaka 3%, na kila mwaka
2% mpaka 3% ndio wanapeleka wagonjwa nje.
Wanaweza kupelekwa nje
Kwa asilimia tuseme takriban 97, 98 wanatibu hapa hapa JKCI.
tunawatibu hapa hapa JKCI kabisa.
Na sasa hivi mnapokea idadi kiasi gani ya wagonjwa wa moyo na mnaweza na taasisi inaweza kuhudumia kiasi gani?
Kwa mfano nikikupa mfano, mwaka huu 2023 tumeweza kufanya operation za moyo zaidi ya 430 na zile za tundu dogo tumeweza kufanya zaidi ya 1500. Kwa hicho ni kiwango chenye standard kubwa sana duniani. Kwa hiyo tumekuwa among top katika Afrika. Ukiweka nchi tano Afrika kwa mfano, huwezi ukaikosa Tanzania katika kufanya hizo operations za moyo.
Naam. Kuna hili la Heart Team Africa Cardio Tanzania ya mwaka 2024. Pengine tueleze kuhusiana na hii.
Heart Team Africa ni taasisi iko ndani ya taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Hii imeundwa mahsusi kwa ajili ya kuweza kuendeleza hii elimu ya moyo Afrika, Tanzania na kwengine kote. Kwa hiyo tumeandaa conference kwa kuanza, tumeandaa conference ambayo itafanyika February kati ya tarehe 9 na 10 hapo Zanzibar. Watu wote wanakaribishwa na aim kubwa ni kupata elimu kuhusu afya. Tumepiga hatua kiasi gani na tunatakiwa kufanyaje ili kuboresha zaidi, na what is our vision, what is the plan ya kuinua zaidi sekta ya afya in future. Kwa hiyo ni taasisi ambayo iko ndani yetu na tunajitahidi sana katika kuhakikisha inapiga hatua, na ndio maana tumeona tuanze kwanza na conference hii muhimu sana ambayo itatusaidia kupata elimu kwa Watanzania kwa ujumla.
Na utaratibu wa kushiriki ukoje?
Utaratibu wa kushiriki ni kuna malipo kidogo ambayo yanafanyika kwenye mitandao Instagram, ukiangalia Facebook na kwingineko tumeshatoa matangazo yetu. Hata pale Jakaya Kikwete kwa atakayeweza kuja anaweza pia kujirejista. Kwa hiyo ni kiasi cha gharama ya shilingi 300,000 kwa Mtanzania na $200 kwa foreigners. Kwa hiyo hicho ndio kiwango ambacho kinasababisha mtu kuweza kushiriki katika conference hiyo ambayo itachukua siku mbili.
Na hivi huduma zenu mnazozitoa za matibabu ya moyo, kuna hapo JKCI, nafikiri mna kituo kingine pia ambacho mnatoa huduma hizi, sio?
Tuna kituo ambacho kiko JKCI Dar Group. Lakini kile bado hakijafikia ile level, lakini aim kubwa ya pale kusaidia, kwa sababu kilikuwa kinatibu maradhi yote mwanzo.
Kiko maeneo ya Tazara hapo.
Tazara. Tazara. Kwa hiyo pale kabla hatujakabidhiwa walikuwa wanatibia maradhi yote. Kwa hiyo ukija na kitu chochote unatibiwa.
Ndio.
Kwa hiyo serikali imeona ile eneo liwe linatibu maradhi mengine ambayo pia yana include moyo. Kwa mfano, mtu anaweza akaja mama mjamzito labda ana shida ya moyo, lakini anatakiwa kufanyiwa operation ya ule ujauzito. Kwa hiyo inaonekana akija pale anapata ule uangalizi maalum zaidi ili asipate shida zingine zikamsababishia kupoteza maisha yake. Kwa hiyo ni iko katika mfumo huo ile taasisi ya Jakaya Kikwete Dar Group.
Na sasa ulizungumza awali kuhusu vijana ambao wanasoma udaktari na tukiangalia taasisi nyingine kubwa kama ya kwenu katika mataifa mengine inakuwa na programu maalum ama mikakati maalum ya kujenga uwezo ya kutrain hawa vijana ambao wanachipukia kwenye Hili eneo ili na wao ili isifikie hatua sasa tukakosa, nyinyi mkishazeeka tukakosa wataalamu wengine wa kutosha. Nini kinafanyika kwa vijana ambao ndio wako katika masomo yao ya udaktari sasa hivi?
Na mipango hiyo ipo inaendelea, na toka taasisi ianze kuna wanafunzi wanafanya rotation, wanakuja pale kwetu pia. Kwa mfano kwenye upande wangu mimi wa usingizi, wanakuja wanafunzi pale wana rotate takriban miezi 6.
Yeah.
So wakija pale tunajaribu kuwa train, kuwaonyesha jinsi ya kulaza wagonjwa wa moyo ili baadaye wapate ile shauku ya kujiunga na kozi hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kozi zinapatikana, kwa mfano kozi ya usingizi ambayo tunaita cardiac anesthesia, unaweza uka-apply pale Chuo Kikuu Shirikishi cha Muhimbili cha MUHAS na ukapata training.
Kwa hiyo inawezekana kwa mfano kati ya hawa hapo kuna vijana wanajifunza, sio?
Kabisa kabisa. Kwa mfano pale unamuona daktari mwenzetu ambaye ndo anaonekana kwa karibu zaidi ya runinga, anajifunza. Kwa hiyo anategemea naye kwenda shule.
Ndio.
Unamuona kama hagusi direct pale operation. Kwa hiyo naye anajifunza pale. Kwa hiyo anaanza kupata zile hints kidogo jinsi ya kusaidia ya zile operation.
Huyu hapa mwanzo wa karibu.
Kwa hiyo baadaye naye anaenda shule, inakuwa rahisi kwake zaidi sababu anakuwa ameshapata kauzoefu kidogo. Kwa hiyo shule yake inakuwa inaendelea vizuri zaidi kuweza kushika sasa na yeye mgonjwa direct na kumfanyia operation.
Safi kabisa. Na kwa wataalamu wa usingizi, daktari bingwa wa usingizi kwenye idara yako, tunao wataalamu wangapi?
Kwa sasa kwenye idara yangu wako wataalamu 7 ambapo tunashirikiana kulaza hawa wagonjwa na operating room zetu ziko 3.
Ndio.
Kwa hiyo tunajigawa ndani ya hizo operating rooms tukifanya hizo operation.
Hivi umewahi kupata changamoto labda mmemsaidia mtu kupata usingizi ili afanyie operation alafu akazinduka kabla operation haijaisha? Imewahi kutokea?
Kulingana na ukuaji wa teknolojia, mashine ambazo tunatumia sasa hivi, mgonjwa kabla hajaamka unaanza kuona kwenye screen. Kwa hiyo hicho hakipo tena.
Kwamba sasa anakaribia.
Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu anakaribia kuamka, kwa hiyo unaongeza ile dawa wakati mnaendelea na operation. Kwa hiyo hicho kitu sasa hivi hakipo. Wagonjwa wetu wasiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo sio ukazinduka ukashuhudia.
Wasiwe na wasiwasi kabisa.
Kashuhudia shughuli inaendelea.
Naam, kwa hiyo hakipo kitu kama hicho kwa
Sawa
Kulikuwa na
kweli.
sawa.
wakati kulikuwa na upungufu wa wataalamu wa madaktari wa usingizi nchi nzima kutokana na uhitaji ukilinganisha na wale ambao wapo.
Naam.
Nadhani bado hali hiyo ipo na nini kinaweza kufanyika ili kuongeza wataalamu katika eneo hili?
Kwa kweli ukiangalia kama nilivyotoa mfano mwanzo, mwaka 2015 ukichukulia walikuwa madaktari wa kulaza wagonjwa wawili ndio walianza.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ndani ya miaka hii 8 tumeshapata madaktari tena 7 na tuna wawili ambao wako shule. Tunategemea baada ya mwaka mmoja na nusu nao watakuja kujoin ile timu. Kwa kweli ukiangalia kinchi bado wataalamu wanahitajika sana, lakini pia nchi imepiga hatua sana kwa sababu serikali imeweza kuwekeza kusponsor watu wengi sana kwa ajili ya tiba ubobezi, na ukiangalia hata Mama Samia Suluhu Hassan ametenga kiasi cha kadri ya bilioni 7 kwa ajili ya watu kwenda kusomea hizi tiba bobezi.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwa miaka kama 5 ijayo tunaweza tukawa katika sehemu nzuri ya kuwa na wataalamu wa kutosha wa usingizi.
Mnafanya hichi mnachoita utalii wa kimatibabu, mnakwenda katika mataifa mengine, lakini tunafahamu kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wako katika maeneo ya vijijini, na kimsingi hawa wanapopata changamoto za moyo, wakati mwingine wanapata changamoto ya kukosa uwezo wa kuwafikia, lakini pia kukosa kushindwa kumudu gharama zile. Licha ya kwamba hili jambo linaweza likaisha tutakapokuwa na huduma na bima ya afya kwa wote. Lakini nataka kujua nyie mnafanya vipi kwa hizi huduma zenu mnazozifanya, kwa sababu mmeshafikia sasa hatua ya kwenda mpaka katika mataifa mengine, mnafanya vipi kuhakikisha kwamba hata wale wananchi ambao wako kule vijijini wanaweza kufikiwa na huduma, sio sisi tu ambao tuko Dar es Salaam unajua kabisa mimi nitaenda pale JKCI nitakwenda kupata huduma.
Nashukuru kwa swali zuri sana. Kwa taasisi yetu kupitia mkurugenzi wetu Dr. Peter Kisenge, toka ameshika pale ukurugenzi amewekeza sana Kwenye hii tiba mkoba, tunaita tiba mkoba.
Ndio.
Kwa hiyo madaktari wetu wanazunguka Tanzania nzima.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa na timu ambayo inaenda sehemu fulani. Kwa mfano mikoa mingi tumeshaifikia na vijijini, kwa mfano Simiyu, Iringa, Moshi, Arusha. Sasa hivi timu imetoka tena Tabora, tulishaenda Zanzibar. Kwa hiyo tunajaribu kuzunguka mikoa tofauti tofauti kufanya investigations, kujua maradhi ya moyo katika hayo maeneo, na tukijua kwamba unaweza kutibiwa pale pale, tunaanzisha tiba pale pale. Tukiona kwamba unahitaji kuwa transferred kuja Jakaya Kikwete, tunawaandikia referral kuja Jakaya Kikwete. Na exemption pia zinafanyika, mtu akigundulika kabisa kwamba hana uwezo kabisa, lakini baada ya uchunguzi maalum na watu wetu wa exemption pale, tunawasaidia kufanyiwa zile procedure.
Kulipia. Ndio, ndio. Lakini gharama zimefikia kiwango gani? Kwa sababu tunao wazawa, mmesoma kwa kodi za Watanzania, mnawatibu Watanzania kwa gharama gani hasa kwenye upasuaji wa moyo?
Kwa kweli, kiukweli gharama za upasuaji wa moyo ni kubwa sana. Na si kwamba zinaongezeka labda kwa sababu tu sisi tunaongeza gharama, ni vile vifaa vinavyotumika. Kwa mfano, kuna mashine moja ambayo ina carry oxygen, hii hewa ya oxygen na damu inazungushwa.
Ndio.
Kuna kipindi moyo unasimamishwa kabisa. Hiyo mashine ina vifaa ambavyo vinaunganishwa na mipira maalum kwenda kwenye moyo.
Ndio.
Kwa hiyo kifaa utakuta kama oxygenator kinaitwa, gharama yake karibu milioni 2. Hicho ni kifaa tu kimoja.
Ndio.
Na ukiangalia ile operation, kuna upande wa usingizi, kuna vifaa vyao. Kuna huyu anauendesha moyo, ana vifaa vyake. Kuna surgeon anayeoperate, ana vifaa vyake. Kuna nesi ana vifaa vyake. Kwa hiyo ukipiga mahesabu unaweza ukaenda mpaka milioni 10 na kadhaa. Kwa hiyo ni operation ambazo gharama ni kubwa kwenye upande wa vifaa. Labda ili kupunguza hizo gharama, maybe kama tutaweza kuwekeza kwenye viwanda vyetu wenyewe kama India ambavyo wana viwanda vya kutosha sana, ndio maana gharama ndogo.
Ndio maana gharama za India za matibabu ni ndogo sana.
Lakini ukiangalia pamoja na hivyo, sisi tunajitahidi kuziweka chini. Kwa hiyo ukiangalia sisi na India, bado India utakuta wako juu zaidi yetu. Yeah.
Kwa hapo ni pale ambapo tumejitahidi kuweka kurahisisha mambo.
Kabisa.
Hivi vifaa vile daktari vikishatumika maana yake haviwezi tena kutumiwa na mtu mwingine.
Kabisa. Huwezi kutumia tena. Huwezi, ndio hiyo shida. Kwa sababu ukisema utumie huyu huyu wanaweza wakaambukizana maradhi na vitu kama hivyo.
Magonjwa.
Kwa hiyo unatumia mara moja unamaliza.
Isha hiyo.
Naam.
Sawa daktari, sisi tunawashukuru sana na kimsingi tunaendelea kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya ndani na nje ya nchi yetu.
Asante sana. Asante sana.
Salamu nyingi za Azam TV kwa JKCI.
Asante sana. Asante sana.
Tunaendelea pia kushirikiana pale ambapo mna jambo zuri la kueleza Watanzania kuhusiana na afya yao ya moyo. Basi tunawakaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana. Nashukuru sana watangazaji na tunawaombea kazi njema na mafanikio mema.
Naam. Ndio, ndio.
Asanteni sana.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana, tunakushukuru. Ni Dr. Faraji Hassan Lyidenge ambaye ni daktari bingwa wa usingizi kutoka JKCI, tukizungumza naye hapa kuhusiana na ukuaji wa tiba utalii hapa nchini.